Hii habari inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 16, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, nikasikia sauti kuu ikitoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Na wale wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Na watatu akamimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji zikawa damu. Sasa watu wengi wanahisi kwamba hili jambo hili limefanyika, huu nabii wa Ufunuo Yohana 16 kwamba umefanyika, lakini ukisoma vizuri hapo Biblia inasema kwamba kitasa kitakapomiminwa kutakuwa na jipu bovu juu ya nchi, juu ya wale wote wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia. Sasa kwa sasa hivi chapa ya mnyama bado 666, watu hawajaanza kupigwa chapa bado, haijaja rasmi kwa sababu mpinga Kristo bado hajadhihirika wala hajaanza kutawala, japokuwa anafanya kazi kwa siri. Sasa hii video ya Galilaya huko kuonyesha kwamba kuna bahari imekuwa damu, ni kweli, hizi taarifa ni za kweli kwa sababu tumezifuatilia na tumepata uhakika ni za kweli, lakini hizi ni ishara tu za kuonyesha kwamba tumeukaribia ule mwisho. Kwa hiyo ni watakatifu wa Mungu au watu wa Mungu kokote ulimwenguni, mnaposikia ni kwamba tupo nyakati za mwisho ambazo watu inabidi turudi, tutubu dhambi zetu, tumpokee Yesu, turudi kwa Yesu. Kwa hiyo hii video hii hapo imeenea sana mitandaoni wakihusisha na unabii wa Ufunuo Yohana 16. Kwa hiyo tupo majira ya mwisho. Kwa hiyo nimewakumbusha kwa habari hizi njema za Mungu. Kama mtaweza kushare na watu utawaonyesha Mungu wa mbingu na nchi awabariki.